Haya tunayoyazungumza humu, haya tunayoyaamua, lazima utekelezaji wake iende serikali kuu. Mpelekaji zile taarifa ni mimi, mimi napeleka kwa maandishi. Mshenga ni wewe mbunge. Mimi naandika pale kwamba tunahitaji utekelezaji wa barabara ya kutoka Ifakara mpaka Mlimba kilomita 150. Kikao cha RC kimeazimia kwamba barabara hii ni 1 2 3 muhimu kadha kadha. Tapigia simu waziri wa ujenzi, Abdalla, bwana kuna jambo 1 2 3 4 5. Lakini anapopigiwa yeye anapigiwa na watu wengine chungu nzima, wakuu wa mikoa wengine 26. Lakini mbunge anakuwa pale kwenda kukaa naye pembeni kwenye vile viti. Najua kwa sababu na mimi nilikuwa napata adha hiyo. Huko pale anakuja mbunge anamwambia mwaziri pale umekaa naye bana, hebu pisha nizungumze na wewe bwana. Umeona hii? Umeona hii? Ukiwa na wabunge ving'ang'anizi, zile salamu zetu za mkoa wa Morogoro zinafika kwa wepesi. Kwa matarajio yetu sisi ni kwamba nyinyi wabunge mtashirikiana. Kuna baadhi ya wabunge ambao labda hawataonekana kwenye vikao hivi. Sasa hizo salamu za mkoa sijui atazipeleka vipi. Na hata hiyo akili tu ya kusema kwamba siwezi kuja kwa sababu nimeishiwa mafuta, hiyo inatupa salamu za awali. Hizo ni salamu za awali. Kuna wengine tulisema sema huyu mwenyekiti akipata huyu tutamuona tena huyu. Sisemi. Unaacha kikao cha mara moja mara mbili, kinakaa mara mbili kwa mwaka, unasema huna mafuta au nina ratiba nyingine kule jimboni. Ipi kuliko hii? Hayo unayokwenda kuyasimamia huko, utekelezaji wake anaamuliwa wapi? Hapa. Sasa ni vizuri nendeni mkasaidiane kueleweshana na matarajio hayo. Mzee wa Morogoro mjini, najua utatusaidia